Ya Yesu iliyoko kwa Yesu na kwa shetani ni mbili tu. Changamoto ya Yesu, hawezi kukupa kitu kama hajakuamini. Anatafuta kwanza kuamini. Halo? Anatafuta fanyeje? Lakini shetani changamoto yake yeye hatafuti kumwamini mtu.
Amen.
Yeye anatafuta tu mtu atakayemkubali. Yaani ukishamkubali tu yeye ana neno na wewe, atakufungulia milango. Na changamoto ya pili ya shetani, utaanza kutumia vya kwake, malipo ni baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ndio changamoto kubwa ya shetani. Shetani utaanza kutumia vya kwake, malipo ni baadaye. Utapanda daladala, malipo ni baada ya kuwa ndani ya gari. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu, ili uweze kupanda gari lake, malipo ni hapa hapa mlangoni kwanza kabla ya kuingia kwenye gari. Ili usije ukapanda kwenye gari ukasema sina nauli, akashindwa namna ya kukushusha na kesha kusogeza vituo vitatu. Hapa hapa mlangoni tulipanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hichi ndicho watu wengi wanachoshindwa kwa habari ya wokovu, na wanashindwa kwenda mbali kwenye maisha ya kiroho. Kwa sababu Yesu anahitaji watu ambao atawaamini na sio watu watakaohurumiwa. Halo? Jana binti yangu mmoja ananipigia simu ananiuliza hivi, ni kwa nini wakati mwingine unakuta mtu unapitia changamoto ngumu alafu unaomba na Mungu ajibu? Nikamwambia Mungu hahurumii mtu. Mungu anataka kukuamini. Huruma ya Mungu itakuja baada ya kukuamini. Kama ikiwa kila mtu tu akianza kulia na kuomba Mungu nisaidie na Mungu anafanya, maana yake hata watu ambao hawamjui Mungu wakija tu akilia Mungu nihurumie na Mungu anafanya. Sikiliza, Mungu anaweza akafanya kwa haraka sana uponyaji. Mungu anaweza akafanya kwa haraka sana kufungua mtu vifungo, lakini sio kumbariki. Eneo la kubarikiwa ni eneo ambalo ni nyeti na ni zito kiroho, na sio jambo la kawaida la kuweka tu mkono, umetoka ibada ya Jumapili tayari mafanikio yameanza. Ni jambo ambalo linakuwa na process ya kiroho. Ni jambo linakuwa na mwelekeo fulani mkubwa wa kiroho. Ndio mtu anaweza akaja akamwekea mkono sasa hivi tu akapona. Lakini sio sasa hivi tu ukashangaa unapata utajiri. Na pia nakumbuka mama mmoja alikuja, alikuwa na kefu nani? Ofisi moja pale Karume pale sokoni. Ofisi moja ya bakery ya mikate Ilala pale. Bonge la ofisi na mashine za milioni kama 15 20. Alikuja hapa akalalamika, jamani watumishi, mimi biashara yangu haiendi, ninaona nataka kufa, mambo hayaendi, hayaeleweki. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayaendi afanyeje? Kwa hiyo ninaona hata hapa nilipofikia biashara haiendi, nataka nifunge ofisi. Mimi nikamwambia na nabii, tutakuombea hapa na mambo yataenda na ofisi itaanza kama kawaida. Tukapiga maombi hapa fire kweli kweli, wiki moja tu mauzo yakaanza kupanda. Wiki mauzo yakafanyeje? Mauzo yalipanda kweli kweli wiki moja tu. Sio wiki mbili, wiki moja tu. Kaja hapa kwa kweli watumishi, nimemwona Mungu. Sasa hivi biashara ni hivi, nakimbia na hela zinaingia. Tukasema ngoja tuone sasa. Sadaka shukrani ililetwa hapa, ilikuwa Alhamisi, ililetwa mikate hapa, nakumbuka waliokuwepo walikula mikate ya kutosha hapa. Ililetwa sikosi hapa na mikate. Sasa akatuambia watumishi, yani hapa niko najiandaa kupeleka sadaka shukrani kule kwenye dini yangu kule. Kwa hapa niko najiandaa kupeleka sadaka shukrani nzuri. Na sisi tukamwambia sawa mama, beba sadaka shukrani peleka kule kwenye dini yako. Sijui kama sasa hivi ofisi ipo. Unajua, ngoja nikwambie, usicheze na mtu ambaye anaweza akakitibua kisima na kikaanza kutoa maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufanikiwa ni process ya kiroho ambayo unatakiwa ufike mahali ukae chini, uielewe kiroho na ufahamu kiroho. Akaenda akabebana wenyewe, wakaenda kutoa sadaka zao za kutosha tu kwa wanapenda kutoa na kupika na vyakula na nini. Wakasema yule aliyetuombea yule ana upako huku kwenye dini yetu, huku ndio kuna upako kunipa. Hii biashara imefungukia kwenye maombi ya dini yangu. Akasahau kwamba kuna madhabahu iliniombea mambo yakafanyaje? Yakafunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kama unanielewa vizuri.
Amen.
Sasa shetani anamwambia Yesu kwamba ukinisujudia nitakupa hivi vitu vyote unavyoviona.
Amen.
Maana nyingine ni kwamba hata shetani anaweza kuwabariki watu. Hata shetani anaweza kuwafanikisha watu. Sio tatizo kufanikishwa na shetani. Faida ya mwanadamu haipo kwenye mafanikio, ipo wakati umekaa kaburini. Kwa sababu kwenye jeneza lako hautokaa na hiyo gari. Kwenye jeneza lako.
Nyumba kwenye jeneza hutokana zile hela uliweka benki, zote zinabakia kwa familia, na hata wale ambao walikuwa wanakuchukia wanakuja kugombea hela zako. Wanasema mimi nataka vile viatu vile vya blaza, mimi nataka ile gari ile tuuze tugawane. Lakini hao ndio walikuwa wanakupiga wewe majungu, wanasema huyu kufa na afe, lakini leo umekufa, wanang'ang'ania mali zako. Faida ya mwanadamu ipo kwa habari ya kuingia mbinguni ama kuingia motoni. Maanake mafanikio hayaendi kwa Mungu, mafanikio ni kwa ajili ya maisha yako na ni kwa ajili ya dunia ambayo upo leo.